Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameitaka jamii kuzidisha juhudi kusimamia vyema mafunzo ya Qur'ani kwa watoto wao ili kujenga misingi imara ya maisha ya dunia na akhera. Tupate taarifa kamili.
Yamesemwa hayo kwa niaba yake na Waziri wa Kilimo na Mifugo Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi huko kisiwani Kojani katika mashindano ya tahfidhi al-Qur'ani kwa wanafunzi waliohifadhi juzu 30 yaliyoandaliwa na Al-Madrasatu Badawi Islamic School yenye makao yake makuu kisiwani Kojani.
Ni Qur'an ambayo tumeisoma hapa juzu 30 imeeleza kila kitu, mwenendo nzima wa mwanadamu anavyotakiwa aishi, anavyotakiwa kuanzia kuamka kwake mpaka kulala kwake, kila kitu kapangiwa katika utaratibu wa maisha. Lakini leo hayo yote tumeyapuuza. Kojani niseme ni matajiri, ni matajiri wa akili na uelewa wa kutosha ambao haona shaka. Kiamua Kojani, mtu akiamua kusoma shule, akiamua kweli, tunaweza tukapata wataalamu katika fani zote.
Amesema vijana lazima wafundishwe msingi ya dini yao ikiwemo mwongozo wa Qur'ani ili kuwa waadilifu na viongozi bora kulingana na malengo ya kuumbwa kwao. Akitoa maelezo katika hafla hiyo, kiongozi wa madrasa hiyo Maalim Hatib Bakari amesema licha ya kuwepo kwa ufinyu wa msikiti na madrasa ya kuendeleza shughuli zao, bado madrasa hiyo imeweza kutengeneza vijana zaidi ya 40 waliohifadhi juzu 30 ili kuzidisha kujenga imani na amani kwao na taifa kwa ujumla.
Kituo hiki tangu kuanzishwa yapata miaka 23 na kimefanikiwa kuwa kituo bora cha kuzalisha maqurai, yaani wasomaji wengi wa kuhifadhi Qur'ani ambao wamesambaa maeneo mengi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Nao baadhi ya wananchi wa kisiwa hicho wamesema kuwepo kwa mashindano kama hayo kumesaidia kuunganisha vijana katika kushindana katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuahidi kuendeleza juhudi hizo ili kuleta ufanisi zaidi. Jumla ya vijana 6, wanawake watatu na wanaume watatu kati ya 15 wameibuka washindi na kukabidhiwa zawadi katika mashindano hayo. Juma Musa, ZBC.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.